Spotlight.
International stories kwa siku ya leo tunaanza na story ya kwake Rema kutokea nchini Nigeria. Ni moja kati ya msanii ambaye amefanya vizuri sana kwa mwaka huu. Of course, remix ya ngoma yake ya Calm Down ambayo Selena Gomez amehusika mule ndani ni moja kati ya ngoma ambayo imefanya vizuri sana kwa mwaka huu. Imemsaidia kwenda kwenye events nyingi sana, imemsaidia kufanya shows kubwa, imemsaidia kujaza maarena mbalimbali, imemsaidia kuhusika kwenye events nyingi zenye heshima ambazo zimemuongezea credit kwenye career yake. Lakini unajua mwezi wa 12 ni mwezi ambao watu wengi wanachukuliaga ni high season tuseme, ya kuweza kufanya show, ya kuweza ku link up na mashabiki, ya kuweza kufanya tathmini ya mwaka mzima kwa kuweza kufanya shows kubwa kubwa. Yaani kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 9 hapo wanakuwa wanafanya tu shows zile za kawaida. High season inaanzia hapo mwezi wa 10, 11, 12 ndio inakuwa imeshamiri. Shows zinakuwa nyingi, unakuta msanii schedule yake kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 31 ni ime tight kinoma. Yaani like anakuwa very busy na show. Lakini kwa upande wa Rema imekuwa tofauti. Unajua mwaka huu amefanya shows nyingi sana kama nilivyowaambia, ameenda kwenye events nyingi sana kubwa. So ameshare na sisi bwana kupitia Insta story yake na kutuambia ya kwamba yeye mwaka huu mwezi wa 12 hatofanya show yoyote. Yani ameamua kutake break. Anasema "Breaks my heart to say that I won't be performing anywhere this December. Been years of touring, have ignored my health and I need time to recuperate. 2024 we go again, love." So anasema ya kwamba inamuumiza sana moyo wake kusema ya kwamba hatakuwa ana perform sehemu yoyote Disemba hii mwaka 2023 kwa sababu amekuwa akifanya shows nyingi sana kwa miaka mingi bila kujali afya yake. Kwa sasa hivi ameamua kutake break, mtakutana tena mwaka 2024 kwa ajili ya shows nyingine. Mental health pamoja na physical health whatever, yani tu afya kiujumla ya msanii ni moja kati ya kitu ambacho wasanii wengi wamekuwa wa focus nacho. Wana focus tu kwamba I'm making money, I have to make money, I have to do this, I have to do that, lakini unakuta wanachoka, wanakesha studios, wanakesha ma location wakishoot videos, wanafanya mashows mengi, unakuta hata muda wa kupumzika anakuwa hana. Kwa hiyo inakuwa inamsumbua afya yake. Nakumbuka hata Shawn Mendes alishawahi kufanya hichi kitu, akastopisha kabisa tour yake na kusema kwamba inabidi afocus na afya yake sababu anaona hayuko sawa, akarudisha mpaka hela za watu za ticket. Justin Bieber kasha pause world tour yake mara kibao kwa ajili ya afya yake. Yani wanajali sana afya zao, na sasa hivi Rema ameamua kustop kabisa mwezi huu wa 12 hatofanya kabisa show yoyote kwa sababu inabidi afocus na afya yake. Kwa hiyo hii ni call tu kwa wasanii wengine ambao wana focus kwenye kutafuta zaidi pesa lakini hawaangalii afya. Hiyo afya ikidorora hutaweza tena kufanya hizo show, so tukumbuke kupumzika jamani, we need the bag but inabidi kidogo uangalie na kupumzika kwako.
Spotlight.